Bobi Wine amejitokeza na kukanusha ule usemi ambao iliyosemekana kwamba ametekwa jana usiku na watu wasiojulikana kupelekwa pahala ambapo haijulikani ni wapi ambako amepelekwa. Bobi Wine ambaye alikuwa mgombea uraisi, mpinzani mkubwa wa Yoweri Museveni katika taifa la Uganda, ilisemekana kwamba ametekwa jana na kupelekwa pahali ambapo pasipojulikana. Sasa kupitia akaunti yake ya Twitter, Bobi Wine amekanusha uvumi huo na kusema kwamba si sawa, kwamba ili ilikuwa ni uvumi tu ambao umeweza kuvumishwa. Ameeleza uhalisia wa kile ambacho kilichotokea jana usiku. Bobi Wine amesema kwamba jana usiku hali ya kiusalama maisha yake ilikuwa sio hali nzuri zaidi kutokana na maaskari wengi sana katika taifa hilo la Uganda kuzingira nyumbani kwake, lakini pia kiashiria kingine aliweza kushuhudia ndege za kijeshi zikipita kwenye anga la nyumba yake. Kutokana na hali ilivyokuwa mbaya na jinsi ambavyo alivyodhani kwamba kuna kitu kibaya ambacho kitaweza kutokea katika nyumba yake, hapo aliweza kufanya kitu cha msingi cha kuweza kutetea maisha yake. Alichokifanya yeye kwa mujibu wa maelezo yake kwamba aliweza kutafuta njia ya kuweza kuchoropoka pale nyumbani, lakini licha ya kuwa ameondoka nyumbani na mpaka sasa hivi amesema kwamba kile kinachoendelea kwamba yeye ametekwa ni uvumishi tu, kwamba yeye yuko salama kabisa kabisa, lakini amesema kwamba familia yake mpaka sasa hivi bado iko kizuizini nyumbani kwake pale. Unaona, kwa maana nje ya nyumba yake kuna maaskari ambao wameweza kuweka ulinzi, hakuna ambaye atakayeweza kuingia wala hakuna ambaye atakayeweza kutoka. Bobi Wine amezichapisha taarifa hizo kupitia mtandao wake wa Twitter. Unaona bwana. Kwa hiyo vurugu mechi ambalo lilitarajiwa kutokea baada ya uchaguzi kuwa umekamilika, yani wananchi wameweza kupiga kura, hatimaye tunaweza kuona sintofahamu katika maeneo haya ya Uganda. Kuona na kusikia pia imekuwa ni jambo ambalo kwetu sisi imekuwa ni kitu ambacho kimetokea ambacho kiliweza kutabiriwa na watu wengi zaidi, kwamba kwa sababu ilizaniwa kwamba uchaguzi wa mwaka huu katika taifa la Uganda utakuwa ni uchaguzi ambao utakuwa umebeba matukio mengi makubwa ambayo yatabaki kushangaza mataifa mengi sana duniani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi matokeo ya awali yametangazwa pale Uganda na kuonekana kwamba Yoweri Museveni yuko katika uhakika wa kuwa mshindi wa kiti cha urais. Lakini pia Bobi Wine bado ameendelea kuandika katika mtandao wake wa Twitter na kusema kwamba hayakubali yale matokeo ambayo yanazidi kutangazwa na tume ya uchaguzi katika taifa hilo la Uganda. Hizo ndizo taarifa ambazo tumezipata kwa wakati huu hapa, lakini taarifa zingine zaidi ambapo tutazidi kujuza kadiri ambavyo tutavyokuwa tunazipata taarifa hizo. Hadi wakati mwingine, wakati huu nikutakia wakati mwema. Bye bye.